مجتبانا، والصلاة والسلام على رسول الله مصطفى مولانا وعلى آله وصحبه الهدينا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. اللهم فصل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، هي القناعة فاحفظها تكن ملكا، لو لم تكن لك إلا راحة البدن. وانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها، هل رحى منها بغير القطن والكفن. Ndugu zangu, wazee wangu watukufu, baba zangu, mashehe zangu, tena wakata, yaliwahi kusema maneno huko nyuma kwamba la yufta wa maliku fil madina, ikiwa yupo shekhe wakata tena watandika, mtu anayetoka huko atakuja kusema nini? Niliwahi kusema sehemu moja, nikamweleza Sheikh Saidi ya kwamba Al-Imamu Abu Hanifa aliwahi kumuinua mwanafunzi wake akamwambia simama useme, lakini yeye hakusema chochote zaidi, alisema anta fina kanuni fi lana falaula nunu fi lana ma kana lana lakana la. Anamwambia wewe Imamu Abu Hanifa, wewe ndio bwana wetu, wewe ndio kila kitu. Ni kama unavyoona nuni, herufi nuni katika neno lana. Neno lana ili liwe lana ipatikane nuni. Falaula nunu fi lana ma kana lana lakana la. Lau si ile nuni katika neno lana, basi lana isingekuwepo. Sio lana isingekuwepo ingebakia radhi, lana isingekuwepo ingebakia la. Na watu wa lugha wanajua la inafidisha nini. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo madhali mabwana mko mlitakiwa mseme, lakini kwa sababu Sheikh Saidi kasema niseme, tulikuwa tuna jambo la kuwaombea wazee wetu, mashehe zetu, mabwana waliotangulia mbele za haki. Hili jambo likoje katika sheria? Hili jambo lipoje? Yaani sisi tuna nafasi gani katika Uislamu katika majambo kama haya? Yamekuja maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Suratul Hashr aya nambari 10. Mwenyezi Mungu aliwahi kusema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ukirejea katika tafsiri ya mabwana utakuja kukuta man hum jaun, ni kina nani hao ambao wamekuja wanazungumziwa na Allah? Ni kina nani? Ni baada ya kuondoka masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuondoka Ansari na Muhajirin, kuna waumini waliobakia, waumini ambao ili waingie katika fungu hili wana sharti la kuondoa hasadi katika nyoyo zao. Huwezi kumwombea baba yako, mama yako, ndugu yako Muislamu dua ikiwa ndani ya moyo wako una hasadi.
Walladhina ja'u min ba'dihim min ba'di ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wale ambao walikuja baada ya kuondoka mabwana wao walikuja na kitu kimoja, slogan yao ilikuwa rabbana ighfir lana dhunubana. Walikuwa wakiinua mikono wakimwambia, ewe Mola wetu wa haki, tusamehe sisi, tuna makosa tumeteleza. Lakini sio sisi tu, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tunao ndugu zetu sisi katika imani, tunao baba zetu, tunao mama zetu, tunao mashehe wetu wametutangulia sisi katika haya mambo ya kiimani, wamefanya kazi kubwa mabwana, kina Sheikh Al-Imrani Kilemile, mabwana hawa rahmatullahi alayhi, kazi kubwa wameifanya. Hivi unaweza ukamwacha hivi hivi tu bila kumtaja Sheikh Imrani Kilemile? Ni kweli mambo haya? Ukiwa wewe unasema haya hayafai, una roho mbaya, kwa sababu wafasirina wamekubali katika aya hii, wa ikhwanina alladhina sabaquna bil iman rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Walihitaji waondoshewe ghilli, mafundo, matakataka katika nyoyo zao, kwa sababu wana nafasi ya kuwakumbuka ndugu zao. Sheikh Saidi ametuita pamoja na wazee katika msikiti huu katika kufanya jambo kubwa sana, jambo kubwa sana la kuwaombea ndugu zetu. Tunaingia katika fungu la wale waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuondoka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna nafasi, na hii ni kuonyesha kwamba tumeondoa zile ghilli, tumeondoa yale mafundo, tumeondoa machuki, tunawakumbuka ndugu zetu. Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kusema moja katika hadithi zake ya kwamba msiwasahau maiti zenu, msiwasahau ndugu zenu waliokufa na msiwatupe. Imekuja hadithi ya Imamu Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalath. Hadithi mashuhuri sana. Anapokufa mwanadamu yoyote, amali zake zote zinakuwa zimekatika, yanabakia mambo matatu. Sitaki kuyataja moja, mbili na tatu, lakini ninachotaka kusudia mahallu shahid, au waladin salihin yad'u lahu, apatikane mtoto mwema atakaye muombea dua huyo aliyotangulia mbele za haki. Ni hadithi sahihi, la maqala, ni hadithi sahihi. Sasa ikiwa kila mmoja atakuwa anajiombea mwenyewe tu kwamba ukifanya ya kwako ndio imefanya imetosha, tutawezaje kuishi? Tutawezaje kusaidiana katika haya majambo? Ni lazima tukae chini, ndugu zangu Waislamu, tuisome hii dini na tuweze kupata nafasi kuwakumbuka watu kama hawa. Nimalizie na hadithi ya mwisho aliyoisimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa radha, Abdurrahman bin Sakhra anasema siku moja tulikuwa tumekaa tukamsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akituambia, watengenezeeni zawadi maiti zenu, wapeni zawadi maiti zenu. Abu Huraira anasimulia amekaa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wapeni zawadi maiti zenu. Tusikilizaneni vizuri. Mtume anawaeleza masahaba zake akiwemo Abu Huraira, wapeni zawadi masahaba na maiti zenu. Abu Huraira anasema kulna ya Rasulullah, tukasema sisi katika kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni ipi zawadi ambayo tunaweza tukawapa maiti zetu? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawajibu akawaambia, as-sadaqa wa dua, watoleeni sadaka maiti zenu, waombeeni sana dua maiti zenu. Hakuishia hapo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisogea mbele kidogo katika kuwafahamisha faida ya kuwaombea Ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika wale amwat, ndugu zenu waliokufa, kila usiku wa Ijumaa kama leo ambayo Sheikh Saidi ametukusanya usiku kama wa leo Alhamisi kuamkia Ijumaa, Mtume ndio anasema maneno haya, wanakuja wale maiti wale katika zile nyumba ambazo waliokuwa wanaishi, yaduru, wanakuwa wanazunguka, wanakuwa katikati ya jengo, lakini wana majina wanaita, ya ikhwani, enyi ndugu zangu, wa ya wuddi, enyi watoto zangu, wa ya ahbabi, enyi wapenzi wangu. Haya maneno yote anayamaliza baba yako, mama yako, shekhe wako, anayamaliza usiku wa kuamkia Ijumaa kama leo, yuko katika dari ya nyumba aliyokuwa anaishi, anakuita. Wakati huo tumelala sasa hivi, hatuna tunachokifahamu, hatusikii zile sauti, kwa sababu kusikia kwetu ilikuwa ni kupekua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lau tungeyajua haya mapema, basi tungeweka uradi kila usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi kuamkia Ijumaa, tungekuwa tunafanya nyiradi, adhkarati mbalimbali na duaati mbalimbali za kuwaombea, adhiya zile mbalimbali za kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, kwa sababu wanakuja katika majumba wanakwambia, ewe mwanangu, ewe mke wangu, ewe ndugu yangu, ewe saiba yangu, kipenzi changu, anfik, toa. Anasema toa, nitolee mimi walau biraghifin, hata kama basi ni kipande cha mkate, toa sadaka. Analia kama vile tunavyowaona Kariakoo wale ombaomba, mama zetu, baba zetu, ndugu zetu wanakuja usiku wa Alhamisi, anatueleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanalia wanakuomba, nitolee mimi sadaka japo kidogo, hata kama ni dirham moja toa. Anakwambia walau bidirhamin, hata kama ni dirhamu moja, usitoe 10,000, mtolee mwanangu dirhamu moja tu. Amekuachia nyumba ya urithi bwana, wewe unapangisha, unakula kodi. Alhamis usiku wa kuamkia Ijumaa anakuja, wala huna habari. Islamu, tanabahu, zindukeni katika hilo alilolizungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivi nani anapenda leo amuone babake? Lau utatoka ukaangalia juu ya nyumba usiku wa kuamkia Ijumaa kama leo, unamwona ndio baba yako pale, anakwambia ewe mwanangu, toa walau bidirham, lau dirhamu moja, walau biraghifin, kama huna hiyo dirhamu moja, angalau nusu ya kipande cha mkate toa, au kama ni nguo chakavu nitolee mimi. Huku tunapata tabu, hatuna wa kumuomba sisi, hakuna wa kutusaidia. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema maneno, akafunga akasema, haulai ikhwanukum fi din, hao wanaolalamika malalamiko hayo yote ni ndugu zenu katika dini, wamekufa, wanalalamika, wanakuombeni, na nyinyi wakati huo mmelala, alafu mnasema dua hazifai, hiki hakifai, hiki hakifai. Nani leo anapenda kumuona baba yake yuko katika dhulli kiasi hicho? Ikiwa dhulli ya kidunia tunashindwa kuvumilia, vipi dhulli ya kiakhira? Vipi dhulli ya kiakhira? Bado hatujakinai na maisha tuliyokuwa nayo, hatujakinai na maisha tuliyokuwa nayo. Bado sisi tunataka tunaangalia yale ya kwetu, tunasahau kwamba kuna watu wametangulia mbele za hapo. Nikimalizia na shairi ambalo niliwahi kulisema, nimelitanguliza mwanzo. Shairi anasema hiya alqanaatu fahfadhha takum malikan, jambo la kukinai, jambo la kutosheka. Chukua ndugu yangu Muislamu, hifadhi kuwa nalo. Muislamu anatakiwa awe na kanaa. Takum malikan, ukiwa una kanaa wewe utakuwa ni mfalme. Lau lam takun laka illa rahat albadan, hata kama wewe ni maskini wa kutupa, huna chochote zaidi ya afya ya kiwiliwili chako, kinai. Wanzur liman malaka dunya biajmaiha, hebu tuwaangalie wale ambao, waliikusanya dunia, waliimiliki dunia na wakakusanya, wakawa wana majina makubwa, wanatajika duniani.
Hal raha minha bighairi alqutni walkafani? Sali anauliza tu, mmewaonaje wakati wanaondoka katika maisha yao hayo? Wameondoka na nini zaidi ya sanda za bafta na mapamba? Unawekwa mapamba masikioni, sehemu za siri, vidoleni na wapi. Nini mtu anaondoka nacho zaidi ya hivyo alivyovitaja mshairi? Tujiandae. Leo tumekaa tunawakumbuka ndugu zetu, wazee wetu, mashehe zetu waliotangulia mbele za haki, lakini wallahi kesho nitakuwa mimi au utakuwa ni wewe. Nini umetanguliza? Wenzetu walifanya mazuri hawa, walifanya kazi kubwa katika dini. Leo tumekaa tumewakumbuka. Mimi na wewe, nani atatukumbuka katika wimbi hili ambalo linapita la kusema haya hayafai? Ikiwa katika wakati huu kina Sheikh Saidi wanatufundisha na wanatokea watu wanasema hayafai, wakishaondoka kina Sheikh Saidi itakuwaje? Itakuwaje? Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuweze kuifuata, na Mwenyezi Mungu atuonyeshe batil tuweze kuepukana nayo. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.